Spika wa bunge la kaunti ya Murang'a anayeondoka Bwana Nduati Kariuki amefafanua kwamba hataki kuhifadhi wadhifa huo. Kariuki amebainisha kuwa baada ya kuhudumu kama spika kwa miaka 10, sasa yuko tayari kutumikia nchi na kaunti ya Murang'a katika nyadhifa tofauti.
And I now feel that I should move on. You'll agree that 40 years in public service is a fair contribution to the nation, and that it's time to take a bit easy and to let younger people take over in this leadership position. And this is an advice I would give to anybody of my age. Let go.
Kariuki anatumai kuwa bunge jipya litakuwa na uhusiano mzuri wa kikazi na watendaji wakuu wa kaunti, akisema kuwa kuna haja ya kutekeleza sheria na sera ambazo zilipitishwa na bunge lililopita.
Let them look at the county generally and find out what are the problems. And the problems are not just roads, because people always talk about roads and weather. There's a lot of problems, like the social problems I'm talking about. Why they are so much rampant among the youth of taking drugs? Where is there so much abuse of alcohol? Why is our agricultural production so low, very low? Because if you measure agricultural production of anything in the county and in most places in Kenya, is not even a quarter of what the standard is. This county could be very rich if only we could improve our agriculture to achieve at least 60 or 70% of what is required as a production capacity per acre.
Amelitaka bunge jipya la kaunti kuwa macho na kuhakikisha na kufanya kazi kwa bidii katika kazi yao ya kuwapiga msasa wakuu watendaji. Ametoa changamoto kwa MCAs wapya sio tu kuangazia biashara za bunge, lakini badala yake kusaidia kaunti katika kukabiliana na changamoto za kijamii zinazowakumba wakazi wa Murang'a.
So it's not just a question of sitting here and passing motions and passing laws, which are very few. You can pass all the laws that you want for the county in 6 months. But there are so many other things, particularly like now somebody who can follow up the MOU we signed with the Jomo Kenyatta University, where they were prepared to give us experts to train people at the world level, the young people, the polytechnics, about how to be productive, how to start micro industries.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.